Si unajua ni gharama kidogo.
Ni kweli kabisa.
Tunaangalia bado hatujajua itakuwa ni ndoa ama itakuwa nje.
Ndio.
Ila ibada lazima ifanyike mwaka huu.
Wow. Hii ni habari njema sana na naamini iwe ndani iwe nje, wewe na roho wako sijui na nini, tutakuja tu.
Yeah, lazima.
Unajua kuna mtu anarekodi ile ambayo haihusishi watu. Hapo anatuletea.
Anatuletea.
Ili unakaa tu wewe na wapigaji wako mnarekodi hapo mnatuletea. Tunataka tuje.
Sawa.
Okay, hivi karibuni Jonathan Kartagata ulikuwa wapi?
Karibuni
ulitoka nje ya Dar, ulienda kuhudumu wapi?
Nilikuwa kwa neema Mungu nilifanikiwa kuenda Kampala, Uganda.
Okay.
Na tumefanya ibada kule. Ilikuwa na nguvu kubwa sana, mshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Ya, watu wamepokea. Hasa kitu nilichopenda kwamba watu wamempokea Yesu.
Safi kabisa.
Watu wamempokea Yesu sana, watu wengi tu, na watu wamebarikiwa, tunamshukuru Mungu.
Amen. Amen. Kupitia kuimba kuna watu wao waamini kwamba vile mnavyoimba watu wanaokoka, watu wanapona, watu wana... Hebu tusaidie kwenye hili limekaaje?
Sisi ni wainjilisti sisi. Yeah, katika kuimba sisi ni uimbaji ni njia ya kuhubiri, ya kufikisha neno. Kwa hiyo mimi najizungumzia mimi. Kwenye uimbaji wangu nahubiri Injili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikitokea kuwapatia watu Yesu, watu waokoke, nafanya.
Safi kabisa.
Ndio kitu tulifanya huko Kampala, watu wakampokea Yesu na Mungu akatukuzwa.
Sawa kabisa.
Yeah.
Nina ushuhuda, nina ushuhuda. Praise Filipo, nina ushuhuda. Kuna namna ambavyo watu wanajifunza vitu kutoka kwako. Sio tu kuimba, unyenyekevu, utumishi ulionao, na yawezekana unawajua na wengine huwajui.
Yeah.
Jonathan Kartagata ni mtu aina gani?
Jonathan Kartagata ni sitaweza kujisifia sana.
Kuna vitu mimi mwenyewe Magupa najielewa nikoje, ila kuna wanavyonielewa watu. Sasa vile unavyojielewa wewe tu.
Mimi ni mtumishi mdogo sana.
Wewe ni mtumishi mdogo sana.
Yeah, ambaye na sijui nisemeje, naongozwa tu na Mungu.
Oh.
Nafanya kile ambacho anataka nifanye yeye.
Okay.
Na huwa mimi najijua sio mtu wa hasira, sio mtu wa kiburi.
Mapozi nini?
Ninavyojijua mimi sinaga Maringo sinaga.
Maringo.
Watu ambao wanifahamu.
Okay.
Sinaga maringo.
Okay.
Siwezagi. Sema naweza tamani pia niwe nayo ila siwezagi. Unaona? Kwa hiyo ndo
Hebu ngoja wamtazame huyu mtumishi anayesema ni mdogo sana. Hebu angalieni hii shughuli hapa. Hebu angalieni huu wimbo akiwa na Rehema Simfukwe, alafu na anavyotuambia yeye ni mtumishi mdogo sana hana maringo. Hebu mwangalieni. Mwangalieni huyu mtumishi wa Mungu. Mwangalieni.
Yesu amenitendea. Amenitendea.
Uliyenijua jana, leo sasa ona, kila kona amebadilisha huyo lele. Anafanya tena na tena. Kaondoa aibu yangu yelelelele. Nasengaki ne bwanya abakisi koleka ata oyo nazalaki kosenga na butu pesinga na moi bato nyonso bamoni bolamu na Nzambe walolo yalele amefanya tena na tena nino.
Anafanya tena na tena. Tena na tena.
Tena na tena.
Tena na tena.
Tena na
Nina ushuhuda huyu Yesu anafanya tena na tena kwa namna ya kipekee. Wimbo umekwenda sana huu.
Yeah.
Challenge ni nyingi sana TikTok, kwa uzuri sana. Hakika ni baraka kubwa sana na kipande ambacho umeimba naomba uimbe nao kwenye kamera hapa, waweze kusikia kidogo kwamba huyu ndio Jonathan. Let's go.
Amen. Uliyenijua jana, leo sasa ona, kila